Mpenzi mtazamaji, ni Oktoba 11, 2024 ndani ya viwanja vya maonyesho hapa Bomba Mbili mjini Geita, ambapo maonyesho ya teknolojia madini yanaendelea, na hapa tuko kwenye banda la shirika la uwekezaji UTT, ambapo wako hapa na wamekuja na nini. Twende sasa ni kuunganisha naye ili ukaweze kusikia kwamba yeye amekuja na nini. Atakwenda kuzungumza yeye mwenyewe ni namna gani shirika hili linavyoweza kukunufaisha wewe mtazamaji utakaokuwa unatufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja.
Naitwa Oliver Minja, ni afisa masoko na mawasiliano kutoka kampuni ya uwekezaji Tanzania UTT AMIS. Tuna furaha sana kuwa kwenye maonyesho ya madini na teknolojia Geita kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi wa Geita waweze kutumia fursa ya kuwekeza kwa pamoja kwenye mifuko inayoendeshwa na kampuni hii ya UTT AMIS. Hii ni taasisi ya serikali iko chini ya Wizara ya Fedha. Tunaanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Wananchi wa Geita ninawasihi sana, karibuni kwenye banda letu, tembeleeni banda letu, mpate elimu ya namna ya kukuza vipato vyenu kwa njia iliyo salama na fedha zenu ziko salama na zinaendelea kupata faida. Maonyesho haya yataongeza tija kubwa sana kwa mji huu kwa sababu ni mji ambao una mzunguko mzuri wa fedha. Kwa hiyo wananchi, karibuni mweze kujipatia nafasi ya kuweza kupata elimu ya kuwekeza kwenye mifuko hii. Mifuko yetu tunayoendesha, tuna mfuko wa Umoja, Wekeza Maisha, mfuko wa watoto, mfuko wa kujikimu, mfuko wa ukwasi na mfuko wa bond. Hii mifuko ni mizuri sana, inatengeneza faida nzuri sana. Hivyo msisite kupita kwenye banda letu muweze kujionea yaliyo mazuri juu yenu. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa Watanzania kuweza kujiunga kwenye mifuko hii kwa sababu ni njia mojawapo ya sisi Watanzania kuongeza vipato vyetu, vipato lala tunaita passive income. Kwa hiyo serikali imetuandalia fursa nzuri sana wananchi wake. Tuitumie vizuri, ni fursa nzuri, tuitumie vizuri sana. Mifuko hii itanufaisha watu wa sekta ya madini kwa sababu ukanda huu kweli ni ukanda wenye madini mengi sana. Kwa hivyo utawanufaisha kwa sababu bado watu wana tabia ya kuweka pesa kwenye vibubu, bado watu wana tabia ya kuweka fedha kwenye makabati. Hivyo tutakapotumia mifuko yetu hii, ukijiwekea fedha yako, jua kwamba inaenda kutengenezea faida kwa sababu pesa haikai UTT, pesa inaenda sokoni, kule inaenda kuzalisha. Hivyo ewe mchimba madini mdogo, ewe mchimba madini mkubwa, hata wakati, karibuni sana muweze kuweka fedha zenu kwenye mifuko hii ya pamoja, ambapo mtakuwa mnatengeneza faida mbali na kile ambacho mmeenda kukifanya nyie physically, yani kwa nguvu zenu. Mmeenda mmetafuta pesa, mmepata, then ileteni huku ili iweze kwenda kuzalisha. Mnapohitaji wakati wowote mnaruhusiwa kutoa.
Yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye banda hili la shirika la uwekezaji UTT, ambapo tumekupeleka, umeweza kumsikia mhusika mwenyewe afisa masoko anazungumzia nini juu ya umuhimu wa wananchi kujitokeza kuchangamkia fursa ambayo inapatikana ndani ya shirika hili la uwekezaji UTT, na amesema kwamba uelewa upo na mwitikio au mwamko upo mkubwa, hivyo amewataka wananchi na hasa hususan wakazi au wananchi wa kanda ya Ziwa kuendelea kujitokeza ili kuweza kupata au kuweza kupata elimu na fursa ambazo zinatoka kwenye mfuko huu wa uwekezaji. Nachoweza kukukumbusha, bado tuko kwenye viwanja hivi vya Bomba Mbili, sisi kama DM News kukuletea taarifa mbalimbali kutoka kwenye eneo hili.